Kuchukua nafasi hii kushukuru wabunge wenzangu ambaye leo walijitokeza kwa wengi sana. Wale ambaye walikuwa wanaunga mkono mswada huu walikuwa wengi kuliko wale ambaye walikuwa wanapinga. Na ilidhihirika ya kwamba wale watu ambaye wanaongea kila wakati huko nje, ambaye wanasema wako na idadi kubwa ya wabunge, leo imedhihirika wazi ya kwamba hawana watu. Imedhihirika ya kwamba wakati mkutano inafanyika kwa ofisi ya makamu wa rais huko Karen, namba ziko juu. Nafikiri ni za kutafuta allowance. Na tukifika bunge numbers ni wachache. Inaonekana kumbe hiyo ni numbers ya kukula huko Karen. Lakini namba ya ukweli ya kupiga kura hakuna. Kwa sababu kura ilipigwa leo tena ilikuwa physical, haikukuwa ile ya kompyuta, na tulipata kura zaidi ya 100 na kitu, 115, na hawa walipata 69 hii na 68. Hiyo ni karibu mara mbili ya kura ambaye tumepata. Mimi nataka kusema ya kwamba vile mnavyojua, bill ama mswada iko na taratibu tatu. Ya kwanza, ya pili. Ya kwanza imepita, ya pili imepita, sasa tumebaki ya mwisho ambaye ni ya tatu. Na hiyo vile kiongozi ya wachache amesema wataita kikao kabla ya mwaka haijafungwa ili tupitishe ya tatu, na hiyo bill ikuwe sheria ama iende kwa Senate, then Senate ipitishe, na baada hiyo sheria itumike katika nchi yetu ya Kenya. Mimi nataka kumaliza kwa kusema namna hii ya kwamba vile mlivyoona leo katika kikao yetu ya asubuhi, watu ya Tangatanga walikuja na fujo, walikuja na kelele, walikuja na rapsha, hawakukuja kufanya kazi ya bunge. They came for disruption. Hata wengine walipigana na wengine physically. Ni dhihirisho ya kwamba hawana idadi ya watu, hawana agenda, hawana mwelekeo, hawana mpango, hawana chochote. Ni watu ambaye walitumwa na mkubwa yao ili kuleta furugu ndani ya bunge. Lakini sisi tulisimama imara, tukasema lazima mswada hii ambayo itasaidia nchi ya Kenya lazima ipite. Na hii mswada sio siri, ni mswada ya Azimio la Umoja, ni mswada ya handshake, ni mswada wa President Uhuru Kenyatta na Prime Minister Raila Odinga. Sio siri, na itapita na itakuja kupitishwa kwa idadi kubwa. Kwanza hii kikao ambayo itaitwa ya pili, tutalete watu karibu 200 sasa. Hii ilikuwa kionjo 100 na kitu. Tutalete watu zaidi ya 200. Wajipange, wajiandae, wawache kelele, wawache fujo. Bunge sio pali ya fujo, bunge sio pali ya kelele, bunge sio pali ya kupiga firimbi ama sijui na ujinga nimeona leo yote. Asanteni sana, Mungu awabariki.